Hey, Mr. Kidyap, naona umekasirika, shida nini?
Unajua sasa hii maisha imekuwa na shida bwana. Juu sasa hivi mimi unaona nimezeeka na sina bibi. Sina bibi. Na shida ni wazungu, si shida si mimi. Unajua wazungu, mimi hata hizi unaona hapa nimebeba ni mafaili.
Eh?
Si ni mabarua hizi. Nataka kuenda kotini juu wazungu walitudanganya. Wazungu walituambia black is beauty. Sasa hii nimezeeka ati juu niko black nikingoja warembo ati wakuje. Sasa hizi hawajakuja nimezeeka. Wakitudanganya black ni beauty. Sasa hizi wewe unajua wazungu, umeona wazungu wangapi? Na ni wameoa Waafrika wangapi? Ama wao ndo watakangi vitu beauty. Hapo hapo tulikosewa hapo. Mimi ni lazima nifike kotini juu sasa unadanganywa black is beauty. Unadanganywa black is beauty na sasa hivi mimi nimezeeka na sina bibi.
Eh?
Hakuna, usindanganywe hiyo black is beauty, hiyo ni lazima niende kotini. Juu hakuna black is beauty. Warembo huku wanajipondoa kila siku, unapata warembo wamejipondoa kuwe brown. Ingekuwa black is beauty, mbona wangejipondoa? Wazungu wanatuambia black ni beauty na wao wanaua wazungu wenzao. Hata kitu kingine, hata ukiwa black hata pesa zinakuogopa. Saa hii wewe ulizwe watu wenye wako na pesa ni akina nani? Si ni wazungu juu ni brown. Usindanganywe ati black is walituambia hivi tu tupate tumaini ati, lakini lazima nifike kotini. Hiyo maneno. Sawa.
Alafu kotini utaenda kuripoti nani sasa?
Tutaenda kushtaki wazungu. Wazungu hiyo ni mazoea tu. Sasa tu black is not beauty. Ningejipondoa na saa hii ningekuwa na bibi. Unaona hiyo hasara yote. Hii ni sawa tu. Wewe acha salama.
Haya.